Mtazamaji wa JEL TV, tuko mkoani Morogoro hapa ambapo leo katika moja ya mambo ambayo Wizara ya Afya kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za afya hapa nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa vitengo vyake vya Upanga pamoja na Mloganzila, wameweza kuandaa mafunzo maalumu kabisa ya huduma bora kwa mteja, ambapo siku hii hapa ya leo basi napata nafasi ya kuweza kufanya mazungumzo na moja kati ya mshiriki wa mafunzo haya, ikiwa ni mara baada ya kuhitimishwa kwa siku hii hapa ya kwanza kabisa ya mafunzo haya. Habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fidelis Lucas Minja, ni mwajiliwa kutoka taasisi ya mifupa MOI, na mimi nimepata nafasi ya kushiriki katika semina hii ya huduma, kutoa huduma bora kwa wateja wetu. Kiukweli ni kozi au niseme ni semina nzuri ambapo kwa siku ya leo tumeweza kufunguliwa na Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima, ambapo ameweza kutoa baadhi ya maagizo ambayo sisi kama watendaji wa chini na wakati tuweze kwenda kuyatekeleza. Hii ni sambamba na mada mbalimbali zilizotolewa, utangulizi kwanza, huduma bora kwa wateja, lakini pia sisi kama Tanzania kutokana na huduma tunazozitoa kwenye hospitali zetu, especially hizi special hospitals, kwa mfano Mloganzila, MNH, JKCI, MOI, Ocean Road, na zenyewe pia ziko katika utaratibu wa kufanya medical tourism, ambapo kimsingi na dhana kubwa ambayo itakayotufanya sisi tuweze kuwini katika utaratibu huu ni lazima tujue customer care kwa wateja wetu. Huduma bora kwa wateja wetu ndiyo chachu ya maendelezo ya huduma nzuri kwa wateja wetu. Hivyo basi tumehusiwa sana kwamba huduma bora kwa wateja ni upendo, ni upendo uliopitiliza, na tunatakiwa tutoe huduma hii kwa upole, kwa uadilifu, kwa kuzingatia maadili na viapo tulivyokuwa tumevipata kupitia taaluma zetu. Hivyo basi kwa siku ya leo nasema kwamba tumetoka na kitu na tunaahidi kwamba kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tutaweza kurekebisha na kuweza kutengeneza mipango mikakati ya taasisi zetu tulioweza kushiriki.
Mambo mbalimbali yameweza kuzungumzwa siku ya leo, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wadau kuweza kutoa maombi maalum kwa waziri, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha maslahi ya madaktari, wahudumu wa afya yanaweza kuzingatiwa kwa namna moja ama nyingine. Hii unazungumziaje kwa upande wako?
Ni kweli mfanyakazi anafanya kazi ili aweze kukidhi mahitaji yake, na anapocheleweshewa ni ukweli usiopingika pia, au anaweza asiwajibu wateja vizuri. Hivyo basi ni jukumu la viongozi sisi pamoja na watendaji kuweza kuhakikisha kwamba hichi tunachokipata tugawane, kutoa morali kwa wafanyakazi, ikiwa pia ni moja ya kutekeleza utaratibu wa kutoa huduma bora kwa wateja.
Nakushukuru sana, nikutakie wakati mwema, lakini vile vile pia tuna siku 4 mbele za mafunzo haya.
Ni kweli tuna siku 4 mbele. Tunamshukuru Mungu kwamba tutahudhuria siku zote 4 na tunategemea kabisa kupitia mafunzo haya tutabadilika.
Asante sana.
Asante.
Naam, ni moja kati ya wahudumu wa afya kutoka moja ya hospitali hapa nchini Tanzania. Hii ni JEL TV, mimi Daniel Mgoma.